Asante sana, asante sana.
Hivi nataka nijue kote ulikotoka Zanzibar, katika timu ambazo umecheza ulikuwa katika kikosi cha wale 11 bora wanaoanza. Ukiangalia hapa Yanga na ukubwa wake wa wachezaji walivyokuwa wako vizuri, unahisi kwamba utafanya kitu gani cha ziada kuweza kumconvince mwalimu na wewe uingie katika kikosi cha kwanza?
Ni muhimu ni kumsikiliza mwalimu nini anataka na nini anataka ufanye katika kila game ambao anakupa. Kwa hiyo nitajaribu kumsikiliza mwalimu ni maelekezo gani, kwa sababu na mimi naweza nitakapokaa na wenzangu wapo kina Mwamnyeto, kina Dickson, na mimi tutashirikiana kuhakikisha Yanga inatoa ubingwa msimu huu.
Mara yako ya kwanza unacheza ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi NBC. Ukiangalia utofauti wa Zanzibar na huku Tanzania bara ukoje?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu hii ni ligi kubwa kwa Tanzania na ipo na proud kubwa na wachezaji wa kigeni ni wengi. Kwa hiyo unakuta kuna challenge nyingi katika kuhakikisha kila mtu anahitaji kuonesha kitu. Ndio.
Nini kikubwa umejifunza katika klabu ya Yanga?
Kikubwa ni kujiamini na kujua nini wanayanga wanataka katika kuhakikisha wanafurahi na wao na kujitapa.
Katika mchezo huu wa leo, nini ambacho kikubwa umejifunza ama umekiona?
Ni utulivu hali ya juu, inahitaji ni utulivu na pasi zenye malengo kwa midfield wangu. Hicho ndio ambacho nimejifunza kwa leo na vingi nitajifunza kwa sababu nitakuwa namsikiliza mwalimu kila mechi au kila training.
Bila shaka Wazanzibari wengi wanatamani kusikia kitu kutoka kwako Ibra na Watanzania kwa ujumla, vile vile washabiki wa Yanga.
Nashukuru sana kwa kunipokea vyema na nawaahidi kwamba nitaonyesha kitu mechi hadi mechi, na kwa msimu huu nahakikisha kwamba mara hii tutatoa ubingwa kwa furaha, tutashangilia sote.
Nikushukuru.
Asante sana.
Hata ya pili ukiangalia mfano game ya jana ya Senegal na Malawi.
Ipi nataka nijue ipi ambayo wewe kati ya zile mbili, ya kwanza ni mtu aliunawa ule mpira, ya pili ni Chiko ni kama alisukumwa, ambapo mimi niliona kama ilikuwa ni soft sana.
Subiri, nataka nikupe mfano. Zote kwangu mimi zote zina mushkeli. Na mimi ndo nakwambia zote zina mushkeli. Ya kwanza mkono ulikuwa umekunjwa, haukuwa wide kwamba ameuachia. Sawa, umepiga mkononi, refa kaweka. Lakini nimesema mwisho wa siku ukiangalia kiuhalisia na sheria si penalty, lakini kwa sababu refa ashafunika basi nakubali. Ya pili pia ukiangalia ni soft sana. Hakuna penalty ngumu wala penalty rahisi. Lakini ukiangalia penalty hiyo same scenario imetokea jana usiku. VAR asema Bongo hakuna VAR. Kwa hiyo refa huwezi kumlaumu pia.
Anuari ya pili kuwa kuna contact mguuni chini.
Hakuna contact pale. Au ukinufaika na marudio ya video ambao mara nyingi marefa wanayakosa, hakuna contact yoyote kwa sababu ukiniambia juu sawa, chini hakuna contact yoyote. Angalia ile video vizuri.
Choki, kama uko karibu tunakuhitaji.
Sawa, Angalia ile video vizuri. Sawa. Jana ilikuwa mechi ya Senegal na Malawi. Ilikuwa vile vile.
Yeah.
Na refa alishaenda.
Ile ya Gomezani Chirwa.
Refa alishaonyesha ni penalty. Baada ya VAR kurudia ikaonekana hakuna penalty. Kwa hiyo sometimes tunaweza kuongea hivi kwa sababu tumekaa hapa, kuna tumenufaika na marudio, lakini kumbuka vile vitu vinatokea haraka uwanjani na refa inabidi afanye maamuzi. Mwisho wa siku ni magoli mawili, penalty, maisha yanaendelea.
Mi nataka nizungumze kitu hapo. Nadhani penalti ya kwanza ndo pia kidogo naweza nikasema nikatilia shaka au sio kutilia shaka, naweza nikasema ilikuwa harsh. Ilikuwa harsh kwa maana ya kwamba naangalia distance kati ya mpigaji na mtu aliyeuzuia ule mpira, distance ilikuwa ni karibu sana. Lakini pia beki mwenyewe sio kama alistretch mkono kwa ajili ya kuzuia mpira, isipokuwa alikuwa anajaribu kufind balance yake na pia bado mkono wake alikuwa amejitahidi kuuficha kwenye mwili wake kadri iwezavyo. Mkono unajua ukishaukunja hiki kiwiko lazima kizidi mwili wako kuelekea upande wa pembeni sideways. Kwa hiyo hata refa angeamua kuweka sio penalty ungeweza kuelewa. Lakini pia kwa sababu kaamua kuiweka penalty, yes, mpira umegonga mkono, lakini mimi naona kama kidogo alitumia ilikuwa ni kali kidogo. Penalty ya pili ambayo anazungumzia Anwar Binde, contact ipo. Niwe mkweli, contact ipo. Na ukiangalia contact ipo sehemu gani? Ipo mguuni, lakini ipo kwenye step ya kwanza kabisa. Kwenye step ya kwanza kabisa contact ipo ambayo isingeweza kumwangusha mtu of course, lakini sema kwa
Na ukimwangalia
Bro.
experience yake au kwa vitu ambavyo yeye Chico Ushindi kaviamua.
Jojobo. Jojobo. Penalty ya pili ni sahihi. Kuna contact.
Yeah, ndio maana nasema contact ipo.
Ni penalty, clear penalty.
Sema Chico Ushindi katumia advantage kwamba mguso uliopatikana sio ambao ungeweza kumwangusha.
Na Chico anaonekana ni mchezaji ambaye anatumia akili sana akiwa katika eneo
Sasa umeanza.
Mkule yule mtu kakanyagwa.
la
Kakanyagwa kabisa kwenye metataso hapa.
Unajua kuna wachezaji ambao anajua akifika katika zone fulani.
Nadhani sasa hakuna mchezaji asiyejua kama akifika kwenye zone ile kuna kitu gani kina happen. Mkule, sikiliza nikwambie, hakuna mchezaji ambaye ni offensive ambaye anajua kama nikifika kwenye box naweza nikapata pigo gani. Kila mchezaji anafahamu. Ila kuanguka wakati wa contact na vitu vingine, hiyo ni sanaa nyingine ambayo mtu anaweza kaifanya.
Sema labda tumwashie Mike Anuari atuambie contact kaiona au hajaiona baada ya marudio.
Mimi video nishaiona. Nimeiona sasa hivi video, kuna contact. Mchezaji amekanyagwa kwenye metataso juu kabisa.
Contact ipo bwana.
Kuna contact, ni penalty, clear
Yeah.
Yeah.
penalty ya pili, lakini ya kwanza haikuwa penalty. Lakini unajua Mkule, nimependa sana performance ya Faridi Musa. Leo alikuwa anaonesha kitu cha tofauti, na unajua Mbuni ni moja kati ya timu ambazo zinafanya low block. Mwalimu wao anapenda sana wakae nyuma na kipindi ambacho hawajaruhusu goli. Niliwaona mechi msimu uliopita dhidi ya Azam, ilikuwa ni dhidi ya Azam, na nilizungumza kwenye maandalizi ya Mbuni mwanzo mwisho, nilikuwa na kocha. Ni mwalimu ambaye kiukweli anapenda sana kufanya low block. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Yanga kuweza kuivunja ile defense. Lakini always Faridi Musa wakati anaanza amecheza kwenye midfield, amecheza vizuri sana, alikuwa anatafuta space. Kuna wakati pia amekwenda kucheza kama tunasema fullback. Baada ya David Bresson kutoka, bado alikuwa anatumia energy kubwa sana, anapush mbele, overlapping. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amenionyesha kwamba sasa hivi mwalimu anatakiwa kumfikiria kwenye first 11. Lakini pia ya Faridi Musa ndio
Faridi Musa kwenye first 11 ya Yanga.
Amekuwa anapata nafasi lakini.
ya amepewa nafasi, ana deserve.
Yaani kuanza au kufanyaje?
Unajua mimi mchezaji kama
Kuanza kufanyaje?
anaonyesha ana deserve kupata nafasi kwa sababu wote ni wachezaji wa Yanga.
Kuanza.
Unasikia?
Yeah, mimi sijakataa.
Tazama kiwango ambacho ameonyesha juzi Morocco dhidi ya Coastal Union.
Nimekuuliza tu kuanza.
Ilikuwa ni poor performance kwa upande wa Morocco. So kama Faridi yuko fit,
Ansi, naomba nijibu swali langu. Yaani mimi nataka nijibu swali langu short and clear. Mwalimu Nabi anatakiwa kumfikiria Faridi Musa kwenye first 11 ya Yanga, kwenye kikosi cha Yanga, si ndio? Kuanza au kuingia?
Asitokee benchini, kwa maana hiyo aanze moja kwa moja.
Ndio.
Atoke nani?
Yani kama nimezungumzia mfano kwa Morocco, juzi hakuwa fiti.
Juzi.
Ndio, juzi hakuwa fiti.
Nitajie mechi ngapi ambazo Faridi kaperform vizuri?
Sasa mimi ndo nimekuambia mechi ya leo anaonesha kwamba amepromise, yani.
Ya, unajua kwa nini? Nikwambie kitu, nataka nikwambie kitu Ansi. Faridi kuwa nje sio kwa bahati mbaya. Faridi yeye ndo amecreate kile kitu cha yeye kukaa nje. Unajua miongoni mwa wachezaji ambao walisainiwa na wakiwa wamebeba hope kubwa sana za Yanga ni Faridi Musa.
Alikuwa ni Farid Musa, najua.
One of the disappointing players kwa msimu uliopita ni Faridi Musa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameikost Yanga expensively. Na msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamedisappoint. Msimu huu anajitahidi lakini hajafikia kile ambacho Faridi anaweza kakitoa. Naweza nikakwambia katika makosa ambayo unaweza kaona Morocco aliyafanya kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, kuna moja ambayo alikuwa one on one na defender na akashindwa kumtake on. Same thing kimeapply leo kwa Faridi. Kuna moja akapata tena one on one na defender na akashindwa kwenda vile vile, akastand kama alivyo stand Morocco yesterday. Of course anaweza kana anajaribu kufanya baadhi ya vitu kuimpress sasa hivi. Anacheza vizuri kuliko msimu uliopita. Ila ukiniambia sasa hivi toa mchezaji mmoja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga acheze Faridi, for me sioni wa kumtoa.
Mwanzishe Faridi. Okay, hebu tumsikilize nahodha wa Mbuni FC alichokizungumza mara baada ya mchezo huu, alafu tutaenda kumsikiliza Masau Bwire kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Mbeya City. Sasa tumsikilize Pasco Mwakapusa, ni nahodha wa timu ya Mbuni FC alichozungumza mara baada ya dakika 90.
Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Wenzao wamepata nafasi, wamezitumia, wametuadhibu. Kitu kizuri zaidi sisi tulikuja kuheshimu kwa sababu ni timu kubwa, ndio tunagombania kuelekea huko walipo wenzetu. Kwa tulikuwa ni game nzuri, afu ni game ambayo ni historia kusema kweli kwa kila mchezaji wa Mbuni. Wametuheshimu na Arusha, wameomba mechi Mbuni, ndio kitu kama hichi kimetokea. Planning.